Umezungumzia pia uwepo wa soko lile la mahindi ambalo linaendelea pale. Sisi kama manispaa ni kweli tumeliona hilo, tulishaandika andiko letu kupeleka Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kupata soko kishedi pale eneo la Mpanda Hoteli. Lakini mpaka sasa hivi sisi manispaa tuna mradi mkubwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa mradi wa TACTIC ambako tunaenda kujenga soko la kisasa hapo tu Kawajense, sio mbali kutoka pale, kiasi kwamba ukiacha sasa hivi wakati wanaendelea soko hilo linaenda kumaliza mzizi mzima. Lakini kwa sasa hivi kwa muda huu walileta ombi hilo la kwamba wanaomba sasa badala ya sisi kuingia hizo gharama, basi wao wenyewe waone wanatengeneza shedi, yani kivuli tu cha muda. Na tumewaambia ni kweli ni kivuli cha muda, kwa sababu soko hilo huenda linaweza likahama kwenda eneo jingine ambako serikali sasa inaenda kuwekeza pesa nyingi eneo lile la Kawajense pale, sio mbali kutoka pale. Kwa hiyo mapema tu watapata eneo zuri kwa ajili ya biashara, ambapo kama unavyoona uzalishaji kwetu uko mkubwa. Tuna maeneo mawili ya umwagiliaji ambao billions of money ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameziwekeza kule Mwamkulu bilioni 31.6. Tukumbuke ni sheria zetu ndogo pia zipo zimeingizwa humo. Kwa hiyo mchakato wa mazungumzo utaenda sambamba na kubadilisha pia sheria ambayo ipo katika manispaa yetu ya Mpanda sambamba na mkoa mzima huu wa Katavi. Kwa hiyo nadhani kwa vile wameshafikisha hakuna kisichowezekana, kitafika mwisho wa siku basi tutaridhia. Yaani tutaridhiana wote, sio kwa kupunguza sana au kwa kuongeza sana, lakini kwa kuona win-win situation ambayo itaratibiwa na mkuu wa wilaya, lakini pia nadhani ni mkoa mzima.